Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru Mfalme, na ninasema asante kwa sababu ya muda huu ambao Baba uliweka neno hili, na muda huu Roho Mtakatifu nisaidie ili niweze kusema na watu wako. Nitumie tu Bwana kama chombo ili kile ambacho umekusudia Baba ukifunue siku ya leo. Tunahitaji kupata maarifa yako, tunahitaji kupata hekima yako, na zaidi sana Mungu tusaidie kufahamu kile ambacho hasa umekusudia kupitia maandiko haya. Ninajikabidhi mikononi mwako Baba, na unitumie tu kama chombo ili lengo ambalo umelikusudia liweze kutimia. Katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesoma maandiko vitabu viwili, au tumesikia maandiko ya vitabu viwili. Ninafahamu maandiko haya sio mageni kwako. Umekuwa ukisoma kwa muda mrefu, nina hakika. Lakini Roho Mtakatifu mara zote anapotaka kusema jambo anakuwa na kusudi. Na mimi nina hakika hata wakati ule natafakari ujumbe huu, kwanza niliuona kama ujumbe wa kawaida, lakini baadaye sikuona kama ujumbe wa kawaida, hasa jinsi ambavyo nilivyokuwa naenda nikitafakari. Kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati tumesoma sura ile ya 6, hasa mstari ule wa 5. Mungu anasema na wana wa Israeli. Zilikuwa ni zile nyakati ambazo tayari amekwisha kuwatoa kwenye utumwa, sasa wako njiani kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Nakumbuka ni nyakati ambazo Musa alikuwa bado hajaachia, lakini nyakati za mwisho sana za uongozi wake. Kumbuka baadaye Musa alikufa, ama utawala wake, uongozi wake hasa ulikoma, na Joshua akachukua nafasi. Wakati Mungu anasema na wana wa Israeli kwa habari ya maandiko haya, walikuwa bado hata hawajavuka mto Jordan. Kwa hiyo kulikuwa na kusudi ambalo Mungu aliamua kuliachilia. Ukizingatia walipita kwenye miaka mingi na walikuwa wanajichanganya baadhi ya nyakati hata kufikia kutengeneza sanamu kwa maana ya miungu. Mungu anazungumza nao kupitia mtumishi wake Musa, anamwambia wewe Israeli. Kumbuka Mungu alikuwa na kusudi la kwanza kuitumia Israeli, ambayo baadaye ilikuwa ni kama mama ambake atazaliwa mkombozi, ikiwa na maana kwamba Yesu akazaliwa kutoka kwenye jamii ile, jambo ambalo tayari Mungu alikuwa ameshalizungumza kwenye kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 3 wakati anamlaani yule nyoka. Sasa Israeli ina sifa ya kipekee katika historia ya kikanisa. Kwa hiyo leo hii Mungu anataka tutafakari kidogo jambo ambalo nina hakika sana litatusaidia. Nimesema ni maandiko ambayo sio mageni, lakini nina hakika kupitia maandiko hayo hayo unaweza kujifunza kitu ambacho yamkini hukuwa umewahi kujifunza. Kichwa cha somo la leo, andika kiwango cha kumpenda Mungu. Kiwango cha kumpenda Mungu. Na kama unataka kuandika kwenye wingi basi tutasema viwango, lakini kwenye umoja kiwango cha kumpenda Mungu. Kiwango cha kumpenda Mungu. Ukisoma kwa umakini hasa hiyo Kumbukumbu 6 mstari wa 5 na baadaye ukasoma Mathayo sura ile 22 hasa mstari ule wa 37, utagundua kwamba Mungu anaachilia agizo au amri na anaipa jina kwamba hii ni amri kuu, tena ni ya kwanza. Ukipata muda utagundua kwamba Yesu amezungumza kwenye Injili tatu, maandiko haya yanafanana sana. Amezungumza kwenye kitabu cha Mathayo kama tulivyoona, lakini hata ukipata muda wako peke yako ukienda kwenye kitabu cha Injili ya Marko, hatutasoma lakini unaweza ukachukua tu ile andiko Marko 12 mstari ule wa 28 hadi wa 31. Marko sura ile ya 12 mstari wa 28 hadi 31, Yesu anazungumza kitu kile kile. Lakini vile vile ukienda kwenye Injili ya Luka, Luka sura ile ya 10 mstari wa 25 hadi wa 28, Yesu anarudia tena kitu kile kile, licha ya kuwa anaweza kuweka aina fulani ya utofauti, kwa sababu ukienda kwenye Luka anaongelea, anaunganisha na kile kisa cha Msamaria. Hii ina maana kwamba ni ujumbe ambao Mungu Ameupa uzito. Na kama utapata nafasi ya kusoma Biblia kwa nyakati tofauti utagundua hii ni amri pekee ambayo imetamkwa mara nyingi zaidi kuliko zingine zote. Swala la kumpenda Mungu kwa moyo wote, kwa akili yote, kwa roho yote ni swala ambalo limejirudia kwenye Injili zote tatu, lakini vile vile kwa staili tofauti unaweza ukaiona kwenye vitabu vingine. Hata ukienda kwenye kitabu cha Joshua kule unakutana nayo. Hii ina maana gani? Mungu ameweka standard au ameseti standard fulani au amepiga mstari kwamba mimi na wewe tukisema tunampenda Mungu lazima kuwe na kiwango ambacho Mungu yeye ameshakiweka. Na ukiwa makini unaweza kukiona hicho kiwango ambacho nakizungumzia asubuhi ya leo. Kwa ujumbe wa leo unasema kiwango cha kumpenda Mungu, kwa sababu Mungu mwenyewe tayari ameweka kiwango au ameseti standard. Amewaambia wana wa Israeli wakati wa agano lile la kale, lakini Yesu kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana mstari wa 36, Farisayo anamuoji au anamuuliza mwalimu, na kimsingi alikuwa anamjaribu, hakuwa serious kwa sababu alichokuwa anamuuliza ni kitu ambacho wameishi nayo kwenye nyakati zote za Torati. Kwa yule Farisayo anamuuliza Yesu kwa habari ya amri kuu ni ipi? Na Yesu ukiangalia hiki alichokizungumza kwenye Injili hizi tatu, si kwamba alikuwa anakitamka, ila alikuwa na kinukuu. Yesu alikuwa ananukuu amri ambayo tayari ilishakuwepo. Yesu anazungumza kwenye kitabu cha Mathayo swala la kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, roho yako yote, akili zako zote. Kule kwenye Agano la Kale anasema kwa nguvu zako zote. Sasa wakati natafakari Mungu una maana gani? Kila mtu ukimsimamisha hapa, ukimwambia unampenda Mungu, kila mtu anasema ndio nampenda Mungu. Lakini hoja sio unampenda, unampenda kwa kiwango gani? Hilo ndio somo la leo. Kila mtu anampenda Mungu, hakuna shida. Lakini unampenda kwa kiwango gani? Viwango hivyo ameviweka mwenyewe. Kama utakuwa makini, kisoma Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 5, Mathayo 22 mstari wa 37, anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Neno wote ni standard, full perfectness, moyo wote, sio nusu nusu, kwamba leo kidogo unapiga ramli, kesho unaenda kwenye mizimu, kesho unatambika, kesho unaona baba yako na bibi yako ni wa maana. Upendo wa Mungu ni perfect. Anaweka standard kwamba mpende kwa moyo wote wote. Hiyo ni standard ya kwanza. Lakini anasogea anasema vile kwa roho yote, anasema vile vile kwa akili au mind, kwa nguvu zote. Ukiwa makini utagundua neno zote au wote inajirudia mara tatu. Hii ni perfectness ama ukamilifu. Mungu anataka sisi kama wanadamu asubuhi ya leo kiwango cha kumpenda yeye si swala kusema tunampenda Mungu kwa sababu nakuja Jumapili afu nakuja tena Jumapili kanisani. Anaweka standard, ana seti standard kwamba ikiwa unasema unanipenda mimi Mungu, tazama hii standard niliyoweka. Kama wewe unafiti hapa, hakuna shida. Je, unampenda Mungu kwa moyo wako wote? Kitu cha kwanza. Mbili, kwa roho yako yote. Hiyo ni standard ya pili. Tatu, anasema kwa akili. Akili ni sehemu ya nafsi ambayo ndani yake kuna utashi, lakini vile vile kuna hisia. Je, utashi wako, hisia zako zinaelekea kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumuona yeye ni wa kwanza, yeye ni wa milele, yeye anaweza yote? Akili zako zinawaza nini? Mawazo yako yapo wapi? Mungu ana set standard, anapiga mstari, anasema mimi na wewe tunasema tunampenda Mungu, tutazame kiwango alichoweka. Je, tunafiti? Somo linasema kiwango cha kumpenda Mungu.
Na kusudi la ujumbe ni kutathmini viwango vyetu au kujitathmini leo kwa kiwango gani tunampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja anajua hiyo amri, na ni Mungu ambaye anatembea kwenye maagizo yake. Hatuna muda wa kujadili kwa nini umesema hivi, ila tunajadili au tunafanya kile ambacho amekifanya. Kwa uwe na hakika kwamba ni amri ambayo ni ya kwanza, ni amri ambayo kama ukisoma vizuri Biblia utagundua kwamba baada ya Mungu kuachilia zile amri 10 kwa wana wa Israeli, zile amri 4 zote Yesu amekuja kuzikusanya akaiweka moja. Zile amri 4 za kwanza, pende Bwana Mungu wako, usiabudu mungu mwingine, shika kitakatifu, usitaje bure jina la Mungu wako, zote zinalenga kwenye hii amri ambayo Yesu alikuja kuizungumza. Kwa lugha nyingine tunasema kwamba Biblia yote ni sawasawa na kuifupisha kwenye hizi amri mbili tu. Pende Bwana Mungu wako kama nafsi yako, roho yako na akili zako. Lakini tumeenda ule mstari wa 40 kitabu cha Mathayo, anasema mpende jirani yako kama nafsi yako, kama nafsi yako. Lakini leo sitazungumza hasa kwa habari ile ya pili, ila ningependa tutafakari kwa muda tulionao ile ya kwanza. Kwa hiyo somo letu ni kiwango cha kumpenda Mungu, na Mungu tayari ameweka standard yake, ameseti standard kwamba sisi tunaposema tunampenda Mungu ni lazima tuwe na hakika kwamba je, moyo wangu wote unampenda Mungu, sio nusu nusu. Ninapokuwa na tafakari, ninapokuwa na waza, ninapokuwa na tenda, ninapokuwa nasema, haya yote ninayoyafanya yanampendeza Mungu? Usemi wako, mwenendo wako, tabia yako, hata unavyowaza, vyote vinampendeza Mungu? Kwa sababu upendo wetu kwa Mungu unapaswa kuwa perfect, unapaswa kuwa 100%, sio 90 wala 50. Ndio maana tunasema kiwango cha kumpenda Mungu. Sasa yako mambo machache kama manne hapa ya msingi, mambo manne ambayo yanaweza kutusaidia kwenye somo letu la leo. Mambo manne ambayo yanaweza wewe kukusaidia kuona unawezaje kumpenda Mungu. Mambo manne ambayo yanatusaidia ili tuweze kumpenda Mungu. Mambo manne yanaweza kutusaidia katika kumpenda Mungu, kwamba kupitia hayo, haimaanishi haya ni ya pekee, yamkini yako mengine, lakini haya manne yatatusaidia ili angalau tujitathmini. Mungu ametupa akili. Akili inatusaidia kujitathmini bila mtu yoyote kukwambia. Wewe mwenyewe unaweza kujitathmini mwenyewe bila mtu yoyote kukwambia. Jambo la kwanza ambalo linatusaidia kujua tunampenda Mungu, ambalo ni mfano ambao umezungumzwa mara nyingi sehemu mbalimbali, ni swala la kutoa au kujitoa. Kumbuka tunazungumzia mambo manne yanayoweza kutusaidia kujua kama tunampenda Mungu. Jambo la kwanza ni kutoa au kujitoa. Tuna mfano mzuri ambao Mungu alizungumza na Ibrahim kwa habari ya kumtoa mtoto wake wa pekee, na Ibrahim alichukua hatua. Kumbuka tunapozungumza kujitoa au kutoa, si swala la pesa peke yake. No. Wakati mwingine ukisema kutoa, akili ya mwanadamu inakimbia sana kwenye pesa. No. Kwenye swala la kujenga ufalme wa Mungu ama kutii kusudi la Mungu, kutoa kuna nyanja nyingi. Zaidi ya pesa, ina swala la kutoa muda wako kwa ajili ya Mungu, kutoa nguvu zako kwa ajili ya Mungu. Ndio maana anasema kumpenda Mungu, mpende kwa moyo wako wote, akili zote, nguvu zote. Ina maana moja kati ya kitu ambacho kitatusaidia kujitathmini kwamba tunampenda Mungu, angalia ni jinsi gani unatoa au kujitoa kwa ajili ya Bwana. Tumia mfano wa Ibrahim, ni mzuri sana, kitabu cha Mwanzo. Ukipata muda unasoma kisa kile cha Ibrahim. Lakini ninapozungumza kutoa, nimesema si swala la pesa tu, hapana.
Unawezaje kutoa muda wako ili ufanye jambo litakaloweza kupanua ufalme wa Mungu? Unawezaje kufanya jambo kwa kutumia muda wako ambalo jambo hilo sio linakupa wewe maslahi? Hapana. Linampa Mungu maslahi, linapanua ufalme wa Mungu, linampa Mungu utukufu. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho mimi na wewe tunapaswa kujitathmini asubuhi ya leo, hali yetu ya kutoa na kujitoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu iko kwenye kiwango gani? Yeye anasema tufanye kwa 100%, kwa moyo wote, kwa akili zote na kwa nguvu zote. Je, tunajitoaje? Unautumiaje muda wako hata kwa ajili tu ya kuwafariji wengine? Unautumiaje muda wako hata tu kwa ajili ya kuwatia moyo wengine? Umepewa masaa 24 kwa siku, siku 7 za wiki. Unatoaje muda wako kwa ajili ya kazi za Mungu mahali hapa au sehemu nyingine yoyote ambazo unajua nikifanya hivi sio mimi ninayepata faida moja kwa moja, lakini hapa nafanya kwa ajili ya Bwana. Nimesema tunajitathmini au tunaangalia mambo ambayo yatatusaidia kujitathmini, kujua kwa kiwango gani tunampenda Mungu. Jambo la kwanza nimesema ni kujitoa au kutoa. Sitotaka sana kuzungumzia kutoa sadaka, ni jambo ambalo limezungumzwa sana. Lakini naangalia nguvu zako ulizonazo. Hauumwi, uongezewi damu wala maji, una afya njema. Unaitumiaje hiyo nguvu ulionayo kwa ajili ya kumpa Bwana utukufu? Mungu anahitaji hiyo nguvu yako kwa ajili ya faida ya kujenga ufalme wa Mungu. Maana yangu ni kwamba upo wakati ili umpendeze Mungu, si swala la kutoa pesa, ni swala la wewe kutumia nguvu yako kufanya kazi ya Mungu, ambayo kwa kufanya kazi hiyo Mungu anapata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea kutoa. Toa muda wako, tembelee mtu ambaye anaumwa, tie moyo, mfariji, mwambie Bwana anaweza, mpe maneno mazuri ya faraja. Neno lako yamkini litamtia nguvu akasimama. Umetumia muda wako, umetoa muda wako, badala ya kulala na kukaa na familia, lakini umetumia saa moja, umekwenda kuwafariji wengine, umekwenda kuwatia moyo wengine. Kwa kufanya hivyo unampendeza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia kutoa, ni zaidi ya kutoa pesa, ni swala la kutoa muda. Mara moja moja unatoa muda, unakuja kufanya kazi za kanisa. Kanisa kuna kazi nyingi ndani na nje ya kanisa. Bwana asifiwe sana. Zingine tunatangaziwa kama vile usafi, kufuta viti, lakini zingine unaweza ukaja ukaangalia majani yamekaa vibaya, ukafanya kwa ajili ya Bwana na Mungu atakubariki sana. Tuwe na mtazamo kwamba Mungu anatupa afya na nguvu. Ni zaidi ya kujibinafsisha kutumia nguvu hizo. Tunapaswa kujua kwamba tunahitaji kutoa nguvu kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa sababu anasema yeye anayempenda lazima atumie akili yake, moyo wake, na vile vile atumie nguvu zake kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo unajitathmini kwenye eneo la kutoa nguvu zako, hali yako ikoje? Ni mara ngapi nguvu yako imehitajika kufanya usafi wa kanisa na hatukuipata? Utajibu wewe kwa wakati wako. Mara ngapi umesikia lakini ukuona haja ya kutoa nguvu yako kubeba ndoo za maji kufanya usafi nyumba ya Bwana? Mara ngapi? Mwaka umeisha, umeanza mwingine. Mwaka uliopita ulifanya mara ngapi? Na mwaka huu una mpango wa kufanya mara ngapi? Nguvu sio pesa. Toa nguvu kwa ajili ya Bwana. Fedha unaweza kusema sina, lakini nguvu inaonekana una nguvu na afya. Toa hiyo nguvu basi pale inapohitajika. Huna nauli, tembea kwa mguu kilomita kadhaa, mtie moyo mpendwa. Nahitaji neno lako litamtia nguvu. Mungu anasema asubuhi ya leo, kama tunampenda tuangalie standard ambayo ameiweka. Nasema tumpende kwa moyo wote wote. Moyo wako upo wapi? Upo kwa ajili ya Bwana au moyo wako upo kwa ajili ya bosi wako na biashara yako? Au moyo wako umekamatwa na familia yako? Ni rahisi sana kujua. Ni rahisi sana kujua, hasa ukiangalia jinsi gani unatengeneza bajeti za maisha yako, unaweza kujua moyo wako upo wapi. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu anatukumbusha Najua umekuwa ukisoma andiko hili, lakini leo anasema sawa, unampenda Mungu, haina shida. Umeokoka, unakwenda mbinguni, haina shida. Lakini unampenda Mungu kwa kiwango gani? Cha chini, kiwango cha kati au kiwango cha juu? Wewe utakuwa na jibu zuri asubuhi ya leo, kiwango chako cha kumpenda Mungu, kwa sababu tunahitaji kumpenda Mungu kwa viwango vya juu sana, kama vile Ibrahimu alivyofanya. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari wa 17 hadi 23, Marko 10 mstari wa 17 hadi 23, kuna kile kisa yule kijana ambaye amefanikiwa sana, na maana naona kijua, ambacho yule kijana alimfuata Yesu akamwambia fanye nini ili aweze kurithi ufalme wa Mungu. Na Yesu alipomtazama baada ya kumwambia kwamba sitii zile sheria, akasema nimeshazitii. Akamwambia basi nenda kauze mali zako, ukishauza mali zako basi uje unifuate. Biblia haisemi yule kijana alitokomea wapi, kwa sababu habari zake hatuzioni tena. Hii ina maana gani? Moyo wa yule kijana haukuwa kwa Mungu wote. Shida sio kuwa na fedha. Shida ni uhusiano wa pesa yangu na yako kwa ajili ya Bwana. Hapo ndipo pana shida. Kuwa na mamilioni ya fedha, Mungu hana shida. Yule kijana alikuwa amefanikiwa, lakini Mungu alikuwa anataka kuona, je, anampenda kwa moyo wote, moyo wote, moyo wote, moyo wote? Je, anampenda kwa akili yote? Akampa mtihani mmoja au jaribio moja, yule kijana hakufaulu kwa sababu hatumuoni akitekeleza. Yesu hakuwa na shida ya fedha, alitaka kuona ni jinsi gani anampenda. Kauze uwagawie maskini, uwagawie wahitaji. Je, wewe na mimi asubuhi ya leo, Mungu anavyogusa fedha zetu, tunakuwa tayari kiasi gani kuachia hizo fedha kwa ajili ya kazi ya Bwana? Bwana asifiwe sana. Naongelea kujitoa, lakini naongelea kutoa. Kijana alikuwa amefanikiwa, na hata wewe kwa sehemu umefanikiwa, lakini Mungu anavyogusa sehemu yako ya miliki, anavyogusa hazina yako, wakati mwingine anasema na wewe kwa ajili tu ya muhitaji, ni kwa kiwango gani unatekeleza? Hilo ndio somo leo, tujipime wenyewe, kwa sababu kumpenda Mungu kwa moyo wote kunaambatana na kipengele ambacho kila anachokuagiza unakifanya. Kwa hiyo tupo kwenye pointi ya kwanza kwa habari ya kutoa, na unaweza kuona kwenye kitabu cha Marko ile sura ambayo nimeisema sasa hivi, sura ile ya 10 mstari ule